Jenge huo msikiti. Kujenga msikiti kuna faida.
Ndio.
Mambana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Mungu anakujengea jumba peponi. Msikiti tu ukijenga wewe una nyumba zako peponi. Ina maana wewe unapata nyumba peponi ukiwa hapa hapa duniani. Ukijenga msikiti tu wewe una nyumba zako peponi bila tatizo lolote. Sasa mtu ameamua kutoa bilioni za pesa, anasema mimi najenga msikiti kwa ajili ya Mungu. Mtu wa kushukuriwa sana huyo na wa kuombewa dua, na asiishie kwenye msikiti, aje kwa watoto yatima, aje kwenye maendeleo ya Uislamu, aje kwa mashehe, yani ajipangie yeye kwamba pesa zake atafanyia jambo gani litakalompeleka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa mwisho, wewe unaitwa kuutafuta mwisho mwema. Hakuna kitu kigumu kama kutafuta mwisho mwema. Kabisa kabisa. Unaweza kujifanya wewe una swali kweli kweli, una swali, lakini mwisho wa siku mwisho mwema usiupate. Lakini kuna mtu unaweza kumuona wewe muhuni wa kupindukia, bangi bangi, pombe pombe, lakini usishangae ukajikuta wiki moja kabla kufa na utafuta mwisho mwema anapata. Mungu ndo anapanga, yeye ndo anavyojua. Unaweza kutateja tu, lakini mwisho wa siku mkashangaa na dumu msikitini, baada ya wiki mbili kafariki. Nini? Kaupata mwisho mwema. Kuna maisha baada ya hii dunia, tusijidanganye. Ila kuna pepo na moto. Uzuri wake maisha ya huko hayana sehemu ya kuyatafuta isipokuwa duniani. Ukifeli duniani kutafuta pepo, umefeli maisha yako ya dunia. Ukifa hali ya kuwa hujapata pepo, hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Kila mtu ana siku atakwenda kaburini, atakwenda kujibu dini ya Mungu duniani aliifanyia nini. Sisi tunakuwa wabishi sana, haswa vijana wabishi sana wakitajua swala la kufa. Mlinganie utakavyomlingania, hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Na yeye anahisi kufa ni mtu kakifo kakitafuta mwenyewe kwa uzembe wake. Unaweza ukamfuata mtu ukamwambia, au tuseme muuni tuchukulie, kapita sehemu kwenye daladala, mtu anatembea kwenye daladala anachezea simu, kafanya pap, kapola ile simu.
Ndio.
Alafu wakati kukimbia anakimbilia sokoni. Watu huyo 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 huyo, kamata, piga, Wakamkamata wakampiga kweli kweli mpaka kafa. Unajua unenzio akikamaskani wanasemaje? Ah, yule mwana kifo kakitafuta mwenyewe. Unapola alafu unanyosha barabara. Pola kimbilia ndani ndani huko atakuona nani? Wewe kakitafuta kifo. Basi hata wazee ukiwaambia mzee Saidi kafa, atakuuliza alikuwa anaumwa nini sukari bwana. Kahangaika South Africa, Marekani, sukari imemuondoa. Mtu anajilita. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka kila asubuhi nafanya mazoezi.
Ndio.
Kwa nini? Anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe. Osmani kafa nini? Boda boda bwana, kapanda na dereva wake, basi sembe limewapitia wote wamekufa. Anakuambia wewe kwenye maisha yako shayako na mimi napanda boda boda. Mimi sipandi boda boda, wale sio madereva, ndio maana tunakufa. Wanasahau siku ambazo unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako, siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,364,000. Kuna mkataba unaingia we na Mungu wako wa kuishi duniani miaka mingapi na kutosha kukaa duniani. Wapo walioingiza 50, wapo walioingiza 60, wapo walioingiza 70, wapo walioingiza 30. Kila mtu kaingiza muda wake, katia saini kabisa, mi muda wangu wa kukaa duniani utakuwa miaka mingapi kisha nitarudi. Ndio bwana kaona anautafuta mwisho mwema. Ukiona mtu anatoka kwenye mziki anasilimu, huyo anatafuta mwisho mwema na Mungu atampa mwisho mwema, kwa sababu anatoka katika mahala pabaya anakwenda mahala pazuri. Ndiyo kazi ya Bwana Mtume Muhammad, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, analingania watu kwa idhni ya Mungu, alafu nyie ndiye taa yenye kuangaza. Anawatoa watu upande wa kushoto, anawaingiza watu upande wa kulia. Na mimi ndo kazi yangu, na watoa watu katika giza wasiloweza kutambua, na wafundisha warudi katika nuru ya Uislamu, warudi katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad, ili twende tukakae Firdaus na Bwana Mtume tukale kuko.
Naam. Sasa shehe, licha ya msanii huyo kuingia ndani ya dini ya Kiislamu, watu wanataka kujua tofauti na yule ambaye anajua kabisa hapa nilikuwa nafanya kosa na ni Muislamu, yule alikuwa sio Muislamu kaingia, lakini fedha zake alizichumia si halali, na huyu alikuwa anajua Pesa zake alikuwa anazitumia si halali, lakini pia naye anataka kufanya jambo kama alivyofanya huyu kujenga msikiti. Watu hao wako sawa?
Ikiwa utakubali kwamba mimi nilikuwa nafanya makosa, nimeamua kutubia mbele ya Mungu na sitorudi tena kule, unafanya tu wala hamna shida. Ikiwa utakubali katika moyo wako kwamba mimi sasa hivi nimeamua kuachana na yale mambo, narudi katika twaa ya Mungu, ukweli wa kurudi, wewe utapata tu thawabu zako wala hamna shida, lakini usirudi tena kule. Isipokuwa isiwe una bado huko huko alafu unajifanya kujenga msikiti. Wewe utakuwa upati kwa sababu bado umezama katika lile jambo baya. Kwa hiyo msanii huyu ambaye ametoka kwenye Ukristo, ameacha mziki, amekuja kwenye Uislamu, yeye anakuwa mbora zaidi kwa sababu katoka katika mifupa isiyokuwa ya Kiislamu, ameamua kuusoma Uislamu, alafu anakuja kuufanyia kazi Uislamu. Huyu anakuwa bora kwa sababu katafuta mwisho mwema. Lakini wewe Muislamu unajua kabisa kwamba hii ni haramu. Unajua kabisa hii ni haramu, lakini unaamua kufanya, alafu unakuja huko, dhambi zako zitakuwepo kule mpaka uzifute. Sio, umeelewa? Lazima ufanye kitu cha kumwomba Mungu msamaha ili Mungu akusamehe kule ulipokuwepo. Kama hukuomba msamaha, maana dhambi zako zinaendelea kuwepo. Lakini ukishaamua mimi natoka, natubia mbele ya Mungu, kweli wa kutubia, Bwana Mungu ana bifu la kuendelea bwana. Wallahi Mungu sio mdengereko wala msalamu, kwamba tunasema ndo tunalo hapa tumeleka kichwa moyoni alitoki. Mungu ukimwasi, ukimwomba msamaha na kukubalia, maisha yanaenda. Mungu angekuwa na bifu, sisi tungepata riziki kwa maasi tunayoyafanya. Wewe upewe kutoa riziki, kuna watu utawanyima. Wapi kabisa, watu wana madhambi hatari, lakini Mungu anatoa riziki tu, kwa sababu wote waja wake anatoa riziki. Ndio maana nasemaga hana bifu la kuendelea. Unamwasi Mungu, unamuomba msamaha, Mungu anakusamehe, unapeleka gurudumu mbele. Ndio maana nawaambia vijana siku zote, mashehe wasikukatisheni tamaa, hususan masela niwaambie wasikate tamaa. Kuswali tabu sio mchezo. Kipindi wanachokupata kuswali waende kuswali, na si ukija msikitini tunakutia nondo. Wewe utakaa wiki mbili wiki tatu, Mungu atakunyoshea tu, utakuja kuswali moja kwa moja. Lakini mkianza kuwasikiza mashehe sijui hivi, watakupotezeni. Wallahi mimi nakwambieni kuswali shida. Ibilisi anakaa sehemu ya kuswali si mchezo. Yaani wewe uendi kuswali ibilisi. Sometime wadhana inapigwa unajikuta umekaa tu, kumbe muda wa swala tayari. Mwingine anakaa nje hapo, mnaenda kuswali unarudi unamkuta hapo hapo. Ibilisi kamkamata yule, anatakiwa dawa. Anafanya, tunamfanyaje dawa? Namwambia kipindi unachopata weka swali. Ukikikosa we sawa, lakini usiache kuswali kwa sababu umekosa kipindi. Ila usiache kuswali eti kwa sababu mimi nimekosa kipindi. We endelea kuswali. Endelea kuswali tu. Mungu atakusamehe, na wallahi ipo siku utajiona kwa nini mimi swala naikosa. Na sio ukija msikitini nondo, ukija msikitini nondo, ukija msikitini mondo, we mwenyewe unanyoka. Hakuna mkamilifu katika dunia, sote tuna dea dea tu, ila tunamuomba Mungu atupe mwisho mwema basi, tusitiane motoni.
Kabisa. Bana Shehe,